Naam, ndugu yangu, kwanza kabisa naomba ufahamu leo nimekusudia kuzungumzia hivi vitu ambavyo umeniona nimeshika hapa mkononi. Hivi ni vijiti ambavyo huwa vinatumika, watu wengi wanatumia katika kuwashia moto. Sawa? Wanawashia moto, natoa kimoja hiki, ukiwasha inawaka kama vile umetia mafuta taa au umeweka petroli, maana inawaka. Kwa hivyo inatumika kwa ujumla wake katika kuwashia moto. Sasa nami nimekusudia nikupe asrari, siri ambazo zimejificha kubwa muhimu ambazo zitakusaidia, ziko ndani ya mti huu, sawa, au ndani ya vijiti hivi. Ni mambo ambayo ni mazito mazuri, nawe nataka nikwambie ili uweze kutumia na ukapata faida kwa namna moja ama nyingine. Kumbuka kwamba mti huu unaweza ukamhamisha mchawi katika mtaa, sawa. Mti huu unaweza ukamhamisha mchawi katika mtaa, lakini kadhalika vile vile vijiti hivi kama unavyoviona vinaweza pia vile vile vikaua uchawi wa aina yoyote katika nyumba yako. Hivyo unavyoona. Una ndugu yako pia vile vile ameparalyze, kwa maana viungo au idha ana ganzi au ameparalyze, unaweza ukatumia hii. Lakini pia vile vile kwa wale ambao wenye matatizo ya kupoteza pesa kwenye biashara zao, moja katika vitu ambavyo vinavyoweza kuwasaidia basi ni hii hapa. Kuna uchawi unaitwa kukopera, sawa. Unashangaa unafanya biashara vizuri, baadaye pesa hauoni. Basi ni hivi vijiti ambavyo unavyoviona. Ndugu yangu, mambo mengine ni yenye kudharaulika sana. Vitu vingine vinadharaulika, lakini ni vitu vyenye thamani kubwa sana. Mfano hivi vijiti ukivikuta unaona kama vile vya kuwashia moto tu, basi kuisha habari yake. Lakini leo tumeona tuwaongezee watu vitu muhimu kabisa waweze kuvijua, waweze kutumia kwa faida mbalimbali. Ndugu yangu, mti kama nilivyokuambia, pia vile vile unaweza ukatumia kwa ajili ya kinga. Kinga ya nyumba yako, ambaye mchawi ambaye anaeleta matatizo mbalimbali ya kukuletea wewe mitihani mbalimbali hawezi kufika katika nyumba yako, sawa. Ni miongoni mwa faida ya vijiti hivi. Nini cha kufanya? Hivi vijiti utachukua viko vingi, kwa mfano tu unachukua kama hiki unakikata katikati hapa, sawa. Unachukua kingine kama hiki unakikata katikati, vinakuwa vijiti vinne, sawa. Kisha baada ya kuchukua vijiti hivi vinne, utakavyovifanya kama utaweza soma. Kuna sura moja inaitwa Sura Turadi kwa idadi ya mara tatu, idadi ya mara tatu, sawa, kwa idadi ya witri. Unaweza ukasomea, lakini pia kama huwezi kusomea, fanya utaratibu huu, ni kwamba utachukua hivi. Baada ya kuchukua kama vile umeshavikata, baada ya kuvikata hapa na kushauri, unaweza ukaweka kuna kitu kimoja ambacho pia kinaonekana ni cha kawaida sana, ambacho siku moja Mwenyezi Mungu akinijalia nitazungumzia uzito wake na siri yake. Sindano au mwiba, sawa, ile sindano zile. Sasa chukua sindano ile, alafu utaichomeka hapa katika mti wako huu, utaweka pamoja, alafu utaweka nia yako vile unavyotaka wewe, alafu kisha weka sehemu nne za nyumba yako au eneo lako. Hakika ndugu yangu, hichi ninachokueleza, sawa. Akija mwanga ambaye yeye ni mtundu akajilazimisha kwamba anafika, maanake atalia kwa kuwaka moto mwili wake. Yani mwili wa mchawi utakuwa ni wenye kuwaka moto, yani atasikia anaunguzwa katika mwili wake. Ni hivi vitu hivi. Ni vitu vidogo vepesi vyenye kudharaulika, lakini vina thamani. Nami thamani hiyo nimeona nikupe ili kupunguza kasi ya wanga. Sawa ndugu yangu, watu wanateseka, wanalogwa sana, hawajui namna kujikinga, hawajui namna kupambana na watu wabaya. Kwa ndio maana tunapeana hizi ilmu kirahisi rahisi tu, kirahisi rahisi tu. Sawa sawa, lengo na dhumuni watu wajue ili na wao waweze kujikinga kwa njia nyepesi. Hii mti ambao unauona. Lakini kadhalika vile vile hivi vijiti pia vinasaidia kwa tatizo ambalo la mtu mwili wake unawaka moto.
Mwili unawaka moto. Chukua hivi vyote visage. Baada ya kusaga vizuri kabisa kabisa, au unaweza ukatumia njia nyingine, hivi vyote unavichemsha. Unachemsha katika maji mengi, kisha baada ya kuchemsha yale maji unatumia kuoga. Hili ni kwa tatizo la mtu ambaye mwili wake unawaka moto, mwili unawaka moto, sawa, kwa sababu ya uchawi. Kuna mwingine anatupiwa tajini moto, mwili wake unamkuta unawaka moto, sawa. Moja katika tiba yake basi ni vijiti hivyo hapo ambavyo leo ndugu yangu unaviona. Hii ni faida ya pili. Kwa hivyo hii ni kitu muhimu sana. Lakini ya tatu pia vile vile tatizo la ganzi. Una mwingine anaweza akapata tatizo la ganzi au ameparalyze, mwili wake umeparalyze. Chukua hivi. Ukishachukua saga viwe unga. Vikishakuwa unga, changanya na asali nyingi tu. Baada ya kuchanganya na asali, alafu mchue mgonjwa wako. Sawa, ule mchanganyiko unamchua kwa kumsugua. Unamchua kwa kumsugua, kisha baada ya dakika chache alafu unakuwa unamuosha, kwa maana anakoga au unamuosha ile sehemu uliyomchua. Hii ni tiba ambayo afanye kwa siku kadhaa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsaidia kumuondoshia hilo tatizo la nini, la kuparalyze au tatizo la ganzi. Si unanielewa ndugu yangu? Natakiwa unielewe hiki kitu ambacho ninachokueleza. Sawa ndugu yangu. Hii ni faida nyingine. Lakini pia vile vile kuna watu leo wanalia kwa pesa zao kuibiwa katika biashara. Mtu anafanya biashara vizuri alafu pesa haoni. Pesa hauoni katika biashara yako. Nini cha kuweza kufanya wewe? Hii peke yake unavyouona. Wewe ukitaka, kama ni mfanya biashara, fanya hivi leo. Sawa? Chukua hii ile sehemu yako ya biashara, kata kidogo tu, weka kile hichi kipande hichi, weka pale. Sawa bwana. Hizo pesa akija mchawi kwa ajili ya kuzichukua hawezi kuchukua hizo pesa. Wala ni kawaida ya kudundula pesa za watu. Hiki hapa unachokiona kina siri nyingi, kina habari kubwa, lakini hapa nakupa kwa uchache tu ili ujue thamani ya vitu ambavyo muda mwingine vinadharaulika, vina thamani kubwa. Naam, nafikiri tunakwenda sambamba. Lakini pia vile vile hivi hivi unavyoviona hivi vijiti, kama ukichukua kwa wingi, aidha ukavichoma, sawa, vikawa unga, aidha ukavitwanga vikawa unga, kutwanga aidha ukatwanga vikawa unga, alafu ule unga wake ukapigia deki katika nyumba yako nzima, ukamwagia ukapigia deki, pia vinaua uchawi ambao uliotupiwa katika nyumba hiyo. Lakini pia vile vile ukachukua hii kwa wingi vitatu hivi ukachoma asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, hata kwa muda wa siku tatu. Pia inasaidia ule moshi unapoenea katika nyumba kuondosha vitu vibaya vilivyotupiwa katika nyumba hiyo. Hii ni faida mojawapo ambayo ni kubwa ya mti huu. Lakini pia huu mti una faida nyingi sana. Leo nimekutajia chache. Sehemu inayofuatia nitakwenda moja kwa moja mpaka kwenye mti wenyewe, watu waujue ndio mti huu. Lakini kadhalika vile vile pamoja na kukupa faida za majani, faida za magome yake, faida za mizizi yake. Leo tulichokifanya nimekujulisha hii moja kwa moja vijiti vyake hivi ambavyo vinatumika kuwashia moto. Na majina mengi, wako ambao wanauita mti huu ni muwakawaka kwa sababu tu unawaka moto. Lakini tu kifupi nakwambia, tazama mwenyewe kwa makini kabisa kabisa. Ni vijiti ambavyo vinauzwa sana masokoni, kama Kariakoo pale ukifika unavikuta vingi na maeneo mbalimbali, tena kwa thamani ndogo sana, lakini ni tiba kubwa ya ajabu yenye kushangaza akili. Hii hapa hii. Hii mchawi anawaka moto kweli, analia jamani, moto unaniunguza, analia kweli. Hii hapa hii. Sawa sawa. Hii uchawi, vitu vimetupiwa katika nyumba, uchawi unabatilika hakika. Hivi hapa hii. Sawa. Kwa hivyo tumia wewe mwenyewe tu uweze kuondokana na madhila ya washirikina, kwa maana ya wachawi. Ndugu yangu, ni mie ndugu yako Maalim Suleimani Ngusura. Kwa sasa tupo katika ardhi ya Zanzibar mara moja, katika ziara ya siku chache, lakini moja kwa moja ofisi yetu kubwa kabisa iko Tabata Kisiwani, maeneo ya Tabata pale Kisiwani, maeneo ya Madrasa Tushamsia. Ukifika tu maeneo yanaitwa Mwananchi, Tabata Mwananchi, uliza vijana bodaboda, waambie nakwenda kwa Maalim Suleimani Ngusura, watakuleta. Au pia vile vile fika moja kwa moja kule Chanika Nzasa kwa Mwarabu, Nzasa kwa Mwarabu, pia vile vile uliza kwa maana nakwenda kwa Maalimu Ngusura, kadhalika vile vile watakusaidia, watakuleta kwa Maalimu Suleimani Ngusura. Ndugu yangu, kwa Kwa yule atakayetamani kunipigia simu, mahoni, maswali na masala mbalimbali, sawa, hata ya kidua, maana kile tunawafanyia watu dua waliokuwa ndani ya nchi na watu waliokuwa nje ya nchi, na kuwasaidia wenye visomo vya kinga na kadhalika, na visomo vya namna mbalimbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.